SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.
Siku ya leo tunaweza tukasema tunafurahia sana kwamba Watanzania wametupokea, wametupa nafasi, wametupa muda mzuri sana wa kuwachekesha mpaka tunapofikia tarehe 27 kutimiza miaka miwili. Kweli mapenzi ya Tanzania yametufikisha hapa. Hivyo basi tunatoa zawadi ambazo zawadi hizi zitakuwa directly kwa comedians ambao wamefanya vizuri sana. Comedian wetu wote wanafanya vizuri. Ukija kwenye show hakuna asiyechekesha, lakini kuna anayechekesha sana. Tumeona kwenye Bongo Flava watu wanapewa zawadi sana, lakini tukaona sisi wachekeshaji tukifanikiwa na sisi tupongezane bwana, tupeane motisha. Hii inafanya comedian mwingine aweze kuandika vizuri, aweze kujituma, aseme bwana, mimi natamani kidogo nije nifuate zawadi kama aliyopata bwana Deogratias, kama aliyopata bwana Max, kama aliyopata nani. Sasa kufikia hivyo basi tumeona tutoe zawadi, ambayo zawadi hii kwa bwana Deogratias tunampa gari aina ya Crown. Gari aina ya Crown ya kisasa kabisa. Deogratias tunampa gari aina ya Crown ambayo tutaionyesha baada ya hapa, Watanzania wataiona. Ila niseme tu bwana Deogratias, hii Crown unapewa siku ya kwa ajili ya matumizi ya siku za show tu. Yaani nadhani tuwekane wazi hapa. Watanzania wengi wasanii wanapewa magari, na ila ni wasanii wachache sana wanaweza kununua magari. Kwa hiyo kuna Mtanzania ambaye amejitokeza ametupa Crown tu tunaweka mafuta siku za show, utakuwa unaenda nayo kwenye show. Ana huyu jamaa, huyu ni rafiki yetu kabisa ambaye Watanzania wasanii wengi sana wanapewa magari kwa njia hii, lakini hawasemi tu, si ni wawazi. Tumesema huwa tujitangazii. Wengine wanakuja kutangaza sijui milioni 40, sijui Crown milioni 40, sijui Crown milioni ngapi. Si hatutaki kutaja mabei kwa sababu jamaa mwenyewe ametuambia hizi waga ni bei rahisi tu, milioni 17 mpaka 18 zinapatikana. Kwa hiyo jamaa ametupa, hatuna haja ya kutangaza masuala ya mabei. Ametuambia hii utakuwa unaweka mafuta. Deo, naomba nikwambie hii Crown ya watu Deo. Usije ukachukua pale ukawa unazunguka huko mtaani unavimba sijui msanii. Hii tumepewa, huo unaweka mafuta na kufikisha kwenye show. Siku ya show tu. Kwa Watanzania tuwaombe, mkiona huyu jamaa anazurura na hii gari huko, anazurura zurura, anavimba, anaonesha watu ni msanii ana gari sijui nini, naomba mpige namba hizi hapa 0714 01 83 66. Narudia tena 0714 01 83 66. Namba hii unaweza ukaipiga kuulizia mambo mengine yote ya Cheka Tu, lakini pia unaweza ukapiga ukiona bwana Deogratias anarandaranda na hii Crown mtaani, sababu hii Crown ameambiwa ni siku za show tu, itakuwa inamleta siku za show na kazi yake itakuwa ni kununua mafuta, ila Crown sio ya kwetu Deo. Hii Crown ni ya mtu mkaka ametupa. Huyu jamaa anatupenda sana kama Cheka Tu, ameona Deo unafanya vizuri mwaka mzima, ameamua kutupa huo unajia kwenye show. Kwa hiyo utakachofanya utakuwa siku za karibia za show tutampigia simu, tutaenda tutaifuata, utachukua utaenda nao kwenye show. Shika ufunguo uoneshe Tanzania. Lakini sio hivyo tu, sio hivyo tu, sio hivyo tu, faster kidogo. Tuna zawadi pia za mtu wa pili ambaye amefanya vizuri sana. Amefanya vizuri sana ukiachana na Crown ambaye amepewa bwana Deogratias, ambayo tunamshukuru sana jamaa aliyetupa. Wasanii wengi wanazima magari, wanapewa tu waweke mafuta, lakini kwenye waandishi wa habari waga wanatamka wamenunua mamilioni ya fedha. Ukweli ni kwamba tumepewa. Na zawadi ya pili inaenda kwa mchekeshaji ambaye amefanya vizuri sana mwaka wa pili wa Cheka Tu. Amefanya vizuri sana. Amewahamasisha wachekeshaji wengine, lakini pia ameonekana ni kinara katika kila show anayofanya. Hivyo basi sisi kama platform, haya ndo mafanikio ambayo tunaweza kuyamiliki. Wasanii wengi wanaweza kununua sabuni, kuku, sukari, mchele, ila huwaga wanatangaza magari ya milioni 80, sawa, milioni 40. Sasa sisi kama platform, ukweli ulio wazi ni kwamba hiki ndio tunaweza kumiliki. Sasa zawadi hii inaenda kwa bwana John Master aka Babi. Huyu bado ni kijana mdogo ambaye anahitaji kula, anahitaji kuoga, ni mtoto ambaye anatakiwa asimamiwe. Uoge, uoge. Wachekeshaji wengine wachafu wanavaa ovyo, wewe tumekununulia sabuni uoge.
Oyo.
Uoge.
Sio hivyo tu, huyu kijana akishaoga anahitaji kuwa na nguvu. Kwa hiyo tumekununulia mchele kilo 1. Huu mchele kutoka Mbeya. Mchele safi kabisa, mchele kutoka Mbeya. Ule ushibe. Kwa sababu ndo comedian mwembamba sana kwenye platform. Ule ushibe, lakini pia tunajua asubuhi unapenda kunywa chai. Sukari tulikuwa tumeshaitumia, imebaki robo. Lakini pia tunakupa kuku jogoo. Hii ni ishara ya kwamba umekuwa kinara, umekuwa jogoo kwenye platform. Wewe umekuwa unafanya vizuri, umekuwa kinara, umekuwa jogoo kwenye platform. Tunakupa kuku huyu ukaendelee kuwika huko mtaani. Ukaendelee kuwika Tanzania ikujue, ukaendelee kuwika na hata dunia ikutambue. Naam, namna hiyo. Haya. Sasa Watanzania wengi wanaweza kuwa wanajiuliza hivi vitu ni vya kawaida, lakini Bwana Deogratias unaweza ukasema wewe kuhusu gari. Kama lolote la kusema kuhusu gari.
Awali ya yote nipende hata sijui nianzie wapi. Cha msingi tu nipende kushukuru sana kwa kitu ambacho platform imetufanyia na inaendelea kutufanyia. Nimefurahi sana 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 kwa zawadi hii ya Toyota Crown. Mimi niseme tu asante na wachekeshaji wenzangu, jamani, tuendelee kushirikiana. Leo ni mimi, kesho ni wewe, utapewa gari ya kuazima. Cha msingi ni kuendelea kupambana. Wahenga wanasema kwamba cha kuazima akistiri makalio, lakini walikuwa hawazungumzii Crown bro. Crown haikuwepo siku hiyo kipindi hicho, kwa sababu sasa hivi Crown unazima nani ata inakustiri fresh, inakuziba na jua pamoja na mvua. Sina mengi ya kusema, I'm speechless. Asante sana Watanzania kwa support yenu, muendelee kuangalia Cheka Tu.
SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.